Hivi ushawahi kufikiria kwamba yale masugua, yale maenjoy yakaja mengine kama nane hivi yakakaa, yanakaa kama EP au album? Yaani ni ngoma zinakuwa zimetoka kwa Jux na Diamond Platnumz, yani wanafanya album au EP ya pamoja. Hmm? Ushawahi kufikiria? Sasa Jux yuko kwenye mpango huo na Diamond Platnumz, anakwambia watakawa chini wafikirie kama ni album au EP ya pamoja, extended play. Hii ilikuwa ni kwenye interview na Trace FM pale nchini Kenya. As I told you before kwamba Jux yuko nchini Kenya kwa ajili ya kazi zake za muziki. So wakati anapiga piga story na kaka Rasta, akamuuliza, hivi mshawahi kufikiria kufanya album ya pamoja kama ambavyo walikuwa wanafanya Jay-Z na Kanye West? Unakumbuka was crazy. Na nyinyi pia mna hiyo chemistry, mkifanya kazi inatembea. Unakumbuka Sugua walivyoachia tu ilitembea. Enjoy ndo mama mama crazy one. Sasa mnangoja nini kufanya album ya pamoja? So Jux anasema that this is the thing, we never thought about that, lakini I'm on it. Kwamba kama sio album basi tutakuja na extended play ya pamoja. So can't wait to see that extended play au hiyo album, kwa sababu hao watu wana chemistry ambayo inakuruhusu kuwasikiliza. Can't wait kuwasikiliza kwa ukubwa zaidi. Unajua ngoma mbili tu ni chache, wanahitaji kuwa na magoma mengi, unawasikiliza mpaka unakinai, si ndio? Eh? By the way, anasema msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa anaona urahisi wa kufanya naye kazi, yani it's easy yeye kufanya naye kazi kwa sababu wana chemistry hiyo, so magoma anakujaga tu mpaka automatic yana blow up huko nje. Lakini pia msanii mwingine ambaye yuko comfortable sana kufanya naye kazi ni G Nako, G Warawara, the Kankara, the finest of AR. Anasema huyo naye ni easy kufanya naye kazi kwa sababu wana chemistry ambayo anakiri wazi, anaifeel kabisa anapofanya naye kazi. So have you never thought about the album kutoka kwa Jux na Diamond Platnumz? Itakuwaje? Mapati mfululu kama kawa ya kuzindua hiyo album. Can't wait kwa kweli. Anyways, una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do. Bye bye.
I had like two, three songs.
Mm-hmm.
Even Sugar Daddy was one of it.
Yes.
Yeah, unajua Enjoy nilirekodi muda kidogo. So Sugar Daddy ilikuwepo.
Mm-hmm.
Hata Sugar Daddy aliipenda sana.
Yes.
Lakini I record even the second verse, lakini so kama ile Diamond. Mimi nilikuwa na verse yangu nyingine ya Enjoy.
Yes.
So the song was ready, we created na S2 Keys, and me and him, we planned to do a collab.
Mm.
Tulikuwa tunaongea tu kila siku, bwana, we have to do another song, kwa sababu our last song Sugua ilikuwa poa sana and we did like maybe 4 years.
Yes. Mm.
So tukasema fanya nyimbo. So I think tulivyopata Enjoy and ilikuwa ndo inakuja mwisho wa mwaka, tunakuja kufanya tour, tukasema let's just do something.
Let's do it.
Yeah.
Mshaifikiria kufanya joint album pamoja?
No, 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 hatujawahi.
Why not?
Yeah, maybe hatujawahi kufikiria kufanya hivyo.
Bro, because why I'm thinking about it, because I've been around both of you, nyinyi marafiki for sure.
Yeah.
Alafu star quality, both of you guys have it. I think it's one of those things where in East Africa it's never really been done. Unakumbuka ka Jay-Z, Kanye West?
Yeah, I remember that.
Watch the Throne.
Yeah.
Aye, boss, come on. That would be a fire one.
Yeah, maybe we're gonna look on it.
Ah!
Tutakuja labda mbele, at least hata kama ni haswa album, hata EP, kwa sababu it's very difficult sometimes for our two artists to have a chemistry ambao kila nyimbo wakitoa inafanya vizuri.
Mm. Mm.
This is the second song mimi na yeye tunatoa.
Yes.
The one was big. This one is doing crazy. Yani hata mimi mwenyewe nasema ni nice.
Mm.
Numbers, everything is crazy. It's blowing up every day.
Everything.
Kwa hiyo yeah, maybe we can do that in the future.
So, oh, tell him next time ukimwona mwambie. Now, other than Diamond Platnumz, who else do you find it so easy to work with? Yani mkishapatana, pa, easy, quick.
There's a artist called G Nako.
Mm. Ah, yeah. G Nako, yes.
Yeah, G, what I did with him, Sugar Daddy.
Yes.
He's my good friend, and Pia is one of the very, very talented artists I know in the world. I can say that because he can do different things.
Mm, yes.
He can do different sounds. He's a rapper, he's a singer.
Mm.
Anaweza kabadilika badilika. Even Tanzania wanamjua kabisa. Even he calls himself a never regular. Like you'll never know what he's coming with.
Yeah.
Yeah, so G Nako, I can say there's a lot of talented artists in Tanzania.
Mm.
Sana sana G Nako, naweza nikasema ni mtu ambaye nafanya naye, nikifanya naye kazi, tunafanya kazi kwa nini sana.
Kwa